Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kuseshi kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion. Umeweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea kwenye nambari yao. Hapa nazungumzia nambari moja ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia wakiweza kuwa kileleni mwa msimamo huo wakiwa wamecheza michezo 8 wakiwa na magoli 12 wakiwa na alama 20. Hapa nazungumzia point ambazo wako nazo mpaka sasa hivi kileleni, huku kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup yani FA umeweza kushuhudia kweli mabingwa hao wameanza kufanya vitu vyao wakiweza kuanza safari yao kwa ushindi mzito kweli kweli dhidi ya EF waliweza kuwapiga magoli 4 huku Eliteli Makambo akiweza kung'aa kweli kweli. Sasa unafahamu pia maboresho ya kikosi cha klabu ya Young African yalivyoweza kufanyika, ndiyo matokeo haya ambayo wameweza kuyashuhudia chini ya kocha mkuu. Hapa nazungumzia Nasbi Nabi ambaye amekuwa akiweza kukinoa kikosi hicho mwanzoni mwa msimu huu uliopita. Uliweza kushuhudia alipoikuta timu ikiwa katikati chini ya Cedric Kaze kama mkocha mkuu. Sasa unaambiwa kama kuelekea baada ya kuweza kufunguliwa dirisha dogo la usajili, hapa nazungumzia TFF waliweza kutangaza kwamba kuanzia Septemba 16 itakuwa ni kuweza masuala ya usajili. Sasa Yanga unafahamu kuhusiana na kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, inabidi waweze kufanya kuweza kuwaongeza wachezaji wapya na kuweza kuwaachia wachezaji wengine ambao wanaona kama mwalimu hana uhitaji nao kwenye kikosi chake. Sasa unaambiwa Yanga wameweza kukamilisha taratibu zote ambazo zinatakiwa kwenye masuala ya kiusajili kuhusiana na Salum Abubakari aka Sure Boy. Unafahamu Sure Boy na wenzie, hapa nazungumzia Mudathiri Yaya, Agrey Morris waliweza kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu kwa mujibu wa klabu ya Azam FC na ikaweza kuwafungia kwa muda usiojulikana. Kwa hiyo unaambiwa hawa vijana wenyewe wakaweza kuomba kumalizana na Azam FC na hiyo ifikie mwisho kwa wao kuweza kuitumikia klabu ya Azam. Kwa hiyo wakawa wamebakia kama wachezaji huru. Sasa unaambiwa Yanga kupitia mabosi zake wameona ubora wa Sure Boy na unaambiwa kwamba ameweza kupatiwa mkataba wa miaka 3 kuweza kuitumikia klabu ya Young African. Pia unaambiwa kwamba mshahara wake ni mnono kweli kweli, amepewa usafiri pamoja na nyumba ya kuweza kuishi pindi anapokuwa akiweza kukipiga na kikosi cha klabu ya Young African, basi mazingira yake yawe yanaweza kumruhusu kuweza kuwafanyia kile ambacho wanachokihitaji uwanjani. Unaambia kwamba haya ni mapendekezo ya uongozi kwenye kamati ya usajili baada ya kuweza kuona kama dodo kweli limeweza kuwafikia baada ya makubaliano ya kuweza kuyafikia ya masaa 48 ambao wameweza kukaa Sure Boy pamoja na viongozi wa klabu ya Young African na kuweza kufikia jambo hilo la kuweza kumuongeza Sure Boy kuwa chini ya kocha mkuu Nasbi Nabi, na wameweza kushuhudia sasa hivi kweli Yanga imekuwa ile Yanga ambayo sio ya kuweza kutiatia huruma, na umeweza kushuhudia kweli ushindani wa kweli umeweza kupatikana, sio tu kwamba timu moja iwe dhaifu, bali timu zote zinapaswa kuwa ziko vyema. Umeweza kushuhudia Simba wako vizuri na Yanga yako vizuri pia sasa hivi. Sasa weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na usajili huu ambao wameweza kufanya klabu ya Young African. Wewe unaupa asilimia ngapi?